Kakaangu, popote ulipo pale, lazima nitakupata. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana, lakini sijakata tamaa, na naamini huko uliko na unanitafuta. Namuomba Mungu siku moja tukutanishe.
Maumivu haya maumivu yananitesa mimi, yananitesa mimi. Kila siku machozi, sina mtetezi, talia hadi lini? Najaribu kupapasa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Si unajua mimi dadako kama nakupenda.
Dada bwana, sasa hicho ni kitu cha kuniambia kila siku jamani. Ndio najua.
Nakukumbusha. Sasa unajua ni muda mrefu sana tangia umeacha kazi kule saluni. Umekaa tu bila kazi, bila kufanya kitu chochote cha kukuingizia kipato. Kwa hiyo sasa mimi nimekutafutia kazi.
Kazi gani hiyo ambayo umeenda kunitafutia bila kuniambia dada?
Unakumbuka ule mtaa kule chini kwa Bibi Nyangoko?
Bibi Nyangoko. Ah, sawa, yule bibi anayekangaga miogo.
Yes.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Sasa pale kuna kaka mmoja ana duka kubwa la mambo ya urembo, nguo za kike. Sasa nimekutafutia pale mdogo wangu. Najua tu utafurahia.
Hey, dada ninavyopendeza mambo ya kujibishololo. Si unanijua mdogo wako.
Wewe tena.
Usijali dada, mimi nakuhakikishia kabisa kwamba nitafanya kazi vizuri. Na tena ninavyopenda mambo ya urembo.
Ukawe mwaminifu kwenye kazi za watu.
Ninavyopenda mambo ya urembo, kiukweli siwezi kukuangusha.
Ukawe mwaminifu mdogo wangu. Wewe. Kulikoni?
Oh, umemaliza?
Mm.
Okay.
Karibu.
Ah, lakini mimi sina njaa.
Jamani.
Yeah, nilifanya kwa ajili yako tu wewe ule.
Kwa mimi nile?
Yeah. Kumbuka nilichokuambia kwa mara ya kwanza kwamba wewe una thamani kubwa sana maishani mwangu. Na kama nitakuwa na utajiri ama mali yoyote, hakuna nitakuzidia kwa thamani. Hakuna.
Okay, sawa.
Okay, basi mimi nitakutoa kidogo. Kisha nitakuja kuchukua tuondoke.
Hivi dadi,
Yes.
nyumba yote hii kubwa tunaishi peke yetu. Wawili tu. Kwani ulikosana nini na mama mpaka dakika hii hajarudi nyumbani?
Aziza, mamako yupo na utamuona. Very soon atakuja hapa utamuona.
Mimi nitakwenda basi, shushie na hii hapo.
Okay.
Haya basi, utajiandaa nitakuja kuchukua. Kifaransa wanasema bon appetit. Yaani mlo mwema.
Najaribu kupapasa, taa imezimwa imewashwa, sijui hakuna tapa kushika. Ah, ninaumia.
Ana kitu kimoja hapo kwa spidi tu nakuja. Basi wewe jiandae, si ndio?
Okay, sawa, usijali.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Aya. Mi sijui, naona tu naenda kutapika, sijui nimekula nini.
Kula kitu ndio kujisikia kichefuchefu.
Ah. Mi sijui nimekula nini, maana naona tu nimeenda kutapika, sijui ni nini.
Sasa nimeshagundua kitu ambacho nilikuwa nataka siku zote kukijua, leo kimefunguka. Hebu niambie una nini?
Eh? Jamani, mtu asiumwe, huenda mimi naumwa sijui.
Humu ndani tuko mimi na wewe. Naomba uniambie kuna nini?
Mi bwana hisi nitakuwa na malaria sijui, maana malaria si ndio huwa wanatapika au?
Alafu ujue kama mimi mtu mzima. Sawa? Mi dada yako wewe. Ile mimbilimbi chumbani ya nani?
Eh? Dada jamani, mbona wewe nakutengenezeaga pilipili na kuwekea na mbilimbi usemi?
We, mbilimbi kwenye pilipili zinakuwa mbili tatu kuchachua. Sasa wewe mimbilimbi yote ile ya kazi gani? Naomba uniambie vizuri. Huo mzigo ni wa nani?
Dada bana, sikia. Mi kweli nina mimba.
Sisha, una nini?
Na mimba.
Wewe nisikilize vizuri. Katika familia yetu hakuna aliozalia nyumbani. Wote wameolewa kwa ndoa, ndio wameenda kuzaa huko majumbani kwao. Tumebakia mimi dadako na wewe. Sasa wewe unataka kutuaibisha, si ndio? Nataka unieleze vizuri na ninataka huyo mwenye hiyo mimba. Ninakupa siku hizi.
Lakini uzuri mwenye ujauzito mwenyewe hajakataa. Na nilikuwa natafuta nafasi nije nizungumze na wewe nikwambie, lakini umekuwa uko busy busy sana. Amesema atakuja nyumbani kuongea na wewe.
Mimi ni dada yako, sawa eh? Usione huu mwili wako wa broiler ukajitutumua ukajiona wewe umeshakuwa. Wewe bado ni mdogo wangu na wewe bado uko chini yangu.
Sasa mbona umeleta huku bwana?
Nimekuleta huku kwa sababu sipendi sehemu zenye makelele, alafu napenda sehemu zenye majani majani.
Unaiua blandi sasa huku. Unajua hasa mtu akitokea hapa katuona inakuwaje? Alafu unajua kabisa natembea na watu wakubwa, natembea kina Chigu, natembea kina Kiba. Eh.
Sasa shida yako nini? Nimekwambia sipendi sehemu zenye makelele au niondoke?
Basi sawa, sawa basi tufanye hivi. Tufuate kitu tuleta, kila mtu afanye mambo yake. Unajua.
Haina shida. 60,000 yako tu. Subiri kidogo. Sasa mbona una haraka? Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Nakusikiliza. Sawa basi.
Alafu mbona kama una sweat sweat au unaniogopa?
Ah, nikuogope wewe sasa. Labda nimechoka sasa unajua kutoka mbali.
Sawa basi usijali, nakusponge sponge kidogo hivi afu mambo mengine yanaendelea au unasemaje?
Sawa, sawa. Unajua watu wazuri kama nyie tulikosa wapi, unakuja kutembea mitipo tipo huko.
Ukiwa huku unajidai watoto wazuri, ila ukiwa huko unaniita mimi mbibi.
Hamna kawaida tu. Kama ina perfume kali hivi.
Hamna, kawaida tu.
Tulia kwanza. Kama ina perfume kali sana. Perfume gani?
Hii imetoka mbali sana.
Tuendelee.
Tuendelee, utajaje kuendelea sasa?
Mbona kama kichwa kinaniuma.
Itakuwa jana ulichelewa kulala bana na wewe.
Wanahisi kizunguzungu unajua. Sielewi.
Bado sana watu kama nyie. Yaani nahakikisha mpaka nimewamaliza wote. Pimbi mkubwa wewe. Puh.
Nataka nimuone huyo aliyokujaza umo tumboni. Umenielewa?
Nakuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa ndio.
Nimeshakwambia sirudi tena. No discussion.
Asa hilo swala la kazi je? Sasa mtu swala la kazi tumeongea vizuri, sasa hivi ana nini? Hiyo mimba ndio yani.
Imewashwa sijui, hakuna hata pa kushika.
Hivi kwa nini dadi aniambie mimi na thamani kubwa sana maishani mwake?
Najaribu kupapasa, taa imezimwa imewashwa sijui, hakuna hata pa kushika.
Na kwa nini sio mama? Kwa nini ni mimi? Kuna kitu gani hawa watu wamekusiana?
Ah, mimi naumia,
Ama
nitapona.
Aziza,
yes daddy?
Jeraha
vipi kulikoni?
Amna.
Asijia tuondoke.
Okay daddy.
jeraha la moyo, mimi nitapona. Jeraha la moyo, nitapona, nitapona. Jeraha la moyo.
Daddy,
Aziza.
unasikia njaa nikupikie chakula?
Ah, kusema kweli mimi sina njaa. Yaani nikikuona tu wewe hapo, njaa yangu yote inasambaratika.
Okay sawa basi, ngoja mimi nikapumzike maana nimechoka.
Okay, don't worry.